Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo tutazungumzia nini kilipatikana katika mwezi wa Shaaban. Sisi tuko kwenye kizingiti cha mwezi wa Shaaban, tuko kwenye mwisho mwisho wa Rajab. Allahumma barik lana fi ma baqiya min Rajab wa ballighna Shaaban wa Ramadhan wa a'inna alayhi bisiyam wal qiyam. Mwenyezi Mungu atubarikie hichi kilobakia katika Rajabu na atufikishe Shaabani na atufikishe na Ramadhani inshallah, hali ya kuwa na afya na uzima na kuweza kuyafanya yatakiwao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shaaban ni mwezi uliopewa jina la Kiarabu mwezi wa tisia, mwezi wa nane, sababu Ramadhani ndio mwezi wa tisia, mfungo kwanza mwezi wa 10, mfungo pili mwezi wa 11, mfungo tatu mwezi wa 12. Shaabani ni mwezi wa nane katika miezi ya Kiarabu, na hili jina lina maana. Jina la Shaaban watuambia kwamba uliitwa mwezi kama hunu litashaubi alqabail alarabia. Kilima cha shaab katika lugha ya Kiarabu ni watu wengi, na kilima kama hichi ni katika vilima katika lugha ya Kiarabu vaitwa kalimatul aldad. Ni kilima kina maana zote mbili ya kinyume, kukusanya na kutenga. Kilima cha Kiarabu tashaabatil qabail yaja kwa maana wamekusanyika na yana maana wamesambaratika. Kilima hicho hicho ya kusudia malengo ya mwenye kuzungumza. Kama kupuliza, kuna kupuliza kuwasha na kupuliza kuzima, yule yule kuwasha na kuzima. Waweza kuwa umepuliza ukawasha zita, naweza ukapuliza ukazima zita. Kwa hiyo kilima cha tashaabatil qabail, shaab ni kukusanya au kutenga, wametengana. Na mwezi kama hunu wa Shaaban, Waarabu walikuwa wana tabia kwenda kuingia kwenye mapango shuub kutafuta maji. Kadhalika, kwa kuwa mwezi ulotangulia Shaaban ni mwezi wa Rajab, ni katika ashhuril hurum. Hata kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wana tabia mwezi kama wa Rajab hawapigani vita. Hata kama kuna vita, ikifika Rajab vile vita husimama. Na ndiyo tukaelezwa, kama tulielezwa, moja katika jina la Rajab ulikiitwa Rajabul Asam, mwezi wa Rajab ambao kwamba ni kiziwi.
Kwa nini ukaitwa kiziwi? Kwa sababu kulikuwa kanatil arabu fi sama min ani silah, Waarabu walikuwa hawasikii panga. Ukifika Rajab panga hazisikiwi, yani hakuna vita. Kama watu wana ugomvi, wana vita, lakini ikiingia Rajab khalas vita vasimamishwa. Kwa hiyo mwezi kama hunu ukaitwa Rajabul Asam, yani mwezi wa Rajab ambao ni kiziwi, hausikiwi panga. Sasa baada ya kuwa wamestop na vita, baadaye Shaabani huja wakakusanyika, wakataka sasa wale walotukosea, wale walotunyanyasa, wale walotudhulumu tupambane nao. Sasa wakawa wakusanyika katika mwezi kama hunu wa Shaaban. Na Shaab katika lugha ya Kiarabu huitwa kabila lilokuwa kubwa. Kabila likiwa kubwa huitwa Shaab. Kabila likiwa si kubwa sana laitwa kabila, na likiwa chini ya kabila, mathalan tuseme Shaab ni kabila lenye watu mathalan milioni kadhaa. Kama hapa Kenya tunasema kabila fulani ndio kabila kubwa kwa sababu lina mamilioni mingi. La pili lake halifai kuitwa Shaab, la pili lake huwa halifai kuitwa Shaab, latakiwa liitwe kabila. La tatu laitwa fasila, la nne laitwa al-imara, yani wale makabila madogo madogo. Kisha al-batn, tumbo fulani. Kisha al-fakhidh, sisi huita ukoo fulani. Tumbo ni kubwa kuliko ukoo. Mwezi huu wa Shaaban ni mwezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana kufanya kufunga. Yani hakuna mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga zaidi baada ya Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Na sababu ni mbili alizozielezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa, kwa nini wewe ya Rasulullah wafunga sana katika Shaaban? Akasema, dhaka shahrun yaghfulu fihi nnas, ni mwezi watu wengi huusahau baina Rajab wa Ramadhan. Manake mwezi kama hunu uko katikati baina ya Rajab ni mwezi wa kufunga na Ramadhani ni mwezi wa kufunga, watu wakausahau huu mwezi wa Shaaban. Kisha akaeleza kwamba mwezi kama hunu ni mwezi amali za waja zainuliwa katika kila mwaka kwenye mwezi wa Shaaban. Sisi kikaida wafanyibiashara wanakufunga biashara ya wiki, wanakufunga biashara ya mwezi, wanakufunga biashara ya mwaka. Mwezi, wiki mwanzo takuangalia hesabu wiki hii biashara tumefanya vipi, kisha kuangalia mwezi huu na mwezi ule tofauti ni vipi, alafu mwaka huu na mwaka huu. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana amal kufunga amali kunyanyuliwa kila siku, yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna wiki, wiki ni kila Alhamisi amali hunyanyuliwa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga Jumatatu akasema, dhaka yaumun wulidtu fihi, mimi nasherehekea kuzaliwa siku hiyo. Ndo maana yake, ungeikumbuka siku kama huifurahikii. Akaulizwa Alhamisi, akasema na hiyo Alhamisi ni siku turadhu al-a'mal ila Allah, amali hunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, napenda na mimi amali yangu ikinyanyuliwa inyanyuliwe na mimi nimefunga. Na Shaaban ndio kwa mwaka mzima zile amali tulizofanya za mwaka mzima ndio huinuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, na mimi napenda amali zangu zinyanyuliwe katika mwezi kama hunu na mimi nikiwa nimefunga. Hii inamaanisha tunatakiwa tukithirishe Wale ambao kwamba watakuwa na nafasi wakithirishe kufunga katika mwezi wa Shaaban. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikifunga mpaka na Aisha asema Mtume alikifunga mpaka tukasema hatokula tena, na alikila mpaka tukasema hatofunga tena. Na hapa nataka niwatanabahishe nukta. Kuna hadithi imepokewa haifai kufunga Jumamosi peke yake, na kuna hadithi imepokea haifai kufunga Ijumaa peke yake, lakini wengi hawaifahamu hii hadithi. Haifai kufunga Ijumaa kama Ijumaa peke yake. Tufahamiane, mimi naweza kufunga Ijumaa peke yake, lakini sikufunga kwa ajili ya Ijumaa. Mimi nadaiwa, sawa, nadaiwa siku moja, mwenyewe nikaamua nitailipa lini? Ijumaa. Je, sifai? La, yafaa. Isiyofaa ni kufunga sunna Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa tena peke yake. Isofaa ni kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi peke yake. Hili ndio tumekatazwa. Lakini mimi nitaka kufunga Ijumaa kwa ajili ya Shaabani, funga. Nitaka kufunga Ijumaa kwa ajili ya Rajab, funga, kwa sababu katika miezi minne hii ni mitakatifu. Siku yoyote waweza kufunga kwa ajili katika miezi minne mitakatifu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab, siku yoyote katika hizi. Mtume swalla sallam alisema sum min alhurum watruk, funga siku utakao na acha siku utakao. Kwa hiyo isofani kufunga Ijumaa kama Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa tena ikawa peke yake. Isofani kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi tena peke yake. Lakini wanawake wadaiwa siku zao, hana siku ya mapumziko ila Jumamosi, ifungie, haina tatizo. Basi Jumamosi basi peke yake tosha, kunani kumlazimisha? Shaaban ndiyo mwezi ulioteremka aya katika Qur'ani inaozungumzia namna gani sisi tutakuwa na fungamano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyoteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hii aya imeteremka katika mwezi wa Shaaban. Wanavyuoni watuambia iqtalat hikmatullah, hikma ya Mwenyezi Mungu ilitaka iteremke hii aya ili watu wakithirishe sana katika Shaabani zaidi ya siku nyingine. Ni kama preparation, matayarisho ya kuingia katika mwezi wa kuisoma Qur'ani, kwamba sisi twamswalia Mtume, ya Rabbi, twamswalia huyu mtume wako ili utujalie sisi ni wenye kuyasoma maneno yako kisawasawa katika mwezi wa Ramadhani. Ya salam. Na ndio wanazuoni wengine wakatuambia Rajab shahrul istighfar, Rajab ni mwezi wa kukithirisha istighfar. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuja kumswalia mtume. Kwa hiyo tunataka tumswalie na sisi hatuna dhambi, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayeleta istighfari, anayeleta toba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahirin. Sasa mimi najitahirisha ili nipate kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitakiwi. Ni tofauti yule anayemswalia mtume kwa kuwa ana madhambi na yule anayemswalia mtume kwa kuwa anampenda. Shatana baina alfariqain, wako tofauti sana. Mimi namswalia ni mapenzi, wewe wamswalia utaka kufutiwa dhambi. Shaaban ndiyo mwezi ambao kwamba ulikuja majibu ya kujibiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuridhishwa kwa yale anayoyatamani na anayoyapenda. Sayyidatuna Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sioni ila kuwa Mwenyezi Mungu yusari'u fi ridhaka, hufanya haraka kukuridhisha. Yani apenda akikuona una jambo walitamani, hufanya haraka akakuridhisha. Kwa nini asimridhishe naye ni kipenzi chake? Majibu gani Mwenyezi Mungu alipomwambia kad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Sio kibla tulokitagua sisi. Wewe umeridhia kibla kiwe hichi, basi tutakufanya wewe uelekee kibla hicho ambacho kwamba wewe ndo waridhia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanzo kutumilizwa Uislamu, kuja Uislamu, na baada ya kufaradhiwa swala, ilikuwa akiswali akielekea Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huku Mayahudi akiwaambia, waona hata wao kwenye ibada hawaitambui Maka, lazima waelekee kwetu. Wao hao wanga swali, lakini kibla ni chetu. Mtume swalla sallam akawa atamani saa zote ungojea wahi lini na mimi sitoelekea tena sehemu kama hii. Ni swala, ni ibada, lakini kwa nini mimi niwe ibada kama hini, iwe swala kama hini, nitawaridhisha wao? Ya Rabbi, mimi furaha yangu nielekee Makka, furaha yangu nielekee kabla Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu asema kad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeuona kuzungua uso wako, kuangalia, kuinua uso wako sana mbinguni. Watamani masala ya kibla yabadilishwe. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza wewe kibla ambacho wewe wakiridhia. Si wewe wataka Maka, khalas, maadamu uradhi yako mapendeleo yako ni kuelekea Alkaaba, khalas, elekea Alkaaba. Aya kama hii ikashuka katika mwezi wa Shaaban. Watu waliokuwa Masjidil Qiblataini walikuwa kwenye swala, akaja mwenye kuja akawaambia, hey, huko mswaliko siko tena, watu waelekei tena huko tena. Wanahitaji lugha ya sasa 36 sijui 360 degree, maana ulikuwa elekea huko, watu wakageuka direct mpaka huko wakaelekea ndani ya swala. Subhanallah, ndani ya swala hakuna basi ngoja tumalize. Na hii yatuonesha la wewe waswali, mtu akaja akakwambia bwana, kibla sioko ni huko, useme ngoja nimalize mwanzo, haifai tena kuelekea, ngoja nimalize swala, niko kwenye tahiyatu. Hapo hapo kwenye tahiyatu geuza prrr. Na wewe ukimwona mtu yaswali usiseme ngoja amalize nimwambie. Mwambie na yeye uko ndani ya swala. Kuna mambo hayasubiriwi, hayapewi time. Mtu yaswali makosa mueleze. Sasa kazi iko kwa wenye kuswali na hizi suruali muharisho. Vijana siku hizi uswali wakatangaza matako, akisujudu matako wazi, swala imebatulika. Na wewe mshike kiuno, mwambie hey, nenda kavae nguo vizuri, utaswali wewe matako wazi. Na vijana wengi sana uvazi fulana, kila akitaka kurukuu mwanzo akakivutavuta, lakini sasa amesujudu, atafuta iye mikono iko chini, suruali iko chini, fulana iko juu, ukaona mijufa jufa kwa kadiri ya mwili wa mtu, wengine nyufa ndogo, wengine mijufa mikubwa. Hata si pasuko, ni uwazi haswa amevundika. Subhanallah, maradhi haya, kutaka kuvaa moda mpaka kwenye swala. Haisui sasa swala yake huyu, mwambie pale pale ndani ya swala, wewe usizumbue, au kama una kishali kama hichi mfunge nacho kiunoni angalau msiti. Lakini sasa yeye ashaivunda ile swala, kwa sababu katika zenye kubatilisha swala mwenye safina ametuambiaje? Wankishafu aura illa tustar hala, na kufunukwa na tupu isipofinikwa hapo hapo swala hubatilika. Kwa hiyo katika Shaaban kuligeuzwa kibla, ilikuwa sicho hichi tuelekea sisi, kibla kilikuwa ni kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu wakaelekea, na ilikuwa katika nisfu Shaaban, mwezi 15 ndio haya sasa, hakuna tena kuelekea huko. Katika mwezi wa Shaaban kulizaliwa sahaba mtukufu Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Zubair bin al-Awwam. Huyu ni mjukuu wake wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu.
Mjukuu wa kwanza, ndiyo kijana wa kwanza aliozaliwa Madina baada ya Muhajirina kugura. Na kwa nini iwe ni tuzungumze alizaliwa Abdullah bin Zubair bin al-Awwam? Kwa sababu Mayahudi kulichelewa Waislamu kuzaa. Wayahudi wakasema wale tushawapiga mburuga, tushawaroga, subutu hazai mtu hapa leo, shati warudi Maka ndo wakazae. Kawa kila Muislamu mbona jamaa kila piga penalty hupotea, kila piga penalty hupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa kifunguzi cha kwanza, kijana wa kwanza kuzaliwa ndani ya Madina baada ya Waislamu kutoka Maka kuja zao Madina ni huyo Abdullah bin Zubair aliozaliwa na Zubair bin al-Awwam. Mamake ni Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Asma alikiitwa sahibu nitaqain, mwenye mikanda miwili, manake alikuwa na ukanda wa kifunga kanzu yake. Alipokuwa ampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, akakata ule ukanda wake akaufanya vipande viwili, ndio akapewa nickname hiyo. Yeye kazi yake huyo Asma ilikuwa kazi yake ni kumpelekea chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar kwenye ghare, kwenye lile pango waliokuwa wamejifita wakati wa hijra, ndio kazi yake. Aisha alikuwa mdogo sana. Sasa huyo Asma ndiye mwanamke wa kwanza wake za Muhajirina aliyobahatika akazaa, fa akhlada tarikha, akaweka history kwamba mtu wa kwanza aliyozaa, kijana wa kwanza kuzaliwa na Muhajirina ni kupitia Asma binti Abi Bakar. Sayyidina al-Hussein pia alizaliwa Shaaban, lakini mwaka wa 4 tena Sayyidina al-Hussein kushazaliwa tena watu hapo, lakini na yeye pia alibahatika akazaliwa Shaaban. Shaaban ndio kulipatikana tukio Ghazwat Bani al-Mustaliq au Ghazwatul Muraisi. Hili lilitokea tukio hili mwaka wa 5, baada mwaka wa 5 au mwaka wa 6 baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura. Tukio kama hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata habari kwamba huyo Al-Harith bin Abi Dhirar, Harith bin Abi Dhirar huyo alikuwa ni kiongozi wa kabila la Bani Mustaliq, na huyo Al-Harith ndiyo babake mmoja katika mamama wa Kiislamu. Harith bin Abi Dhirar ni mmoja katika mababa wa ummahatil mu'minina, yani wake za Mtume. Lakini hapa tukiuliza nani na tukaweka zawadi, ni wachache watakao kuweza kujibu, sababu wake za Mtume pengine mtu hapa tukiuliza tu wake za Mtume majina basi itakuwa mtihani ha, lakini tusiriane, najua tuko wingi hatujuani. Huyu Al-Harith kabla hajapata wisam, cheo cha kuwa mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitoka kwenda kwa makabila tofauti tofauti, makabila mengine pia ya Kiarabu, lengo ni kutaka support. Alikuwa amepanga kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtumiliza Buraida bin al-Hasib al-Aslami. Baada ya kupata fununu, mwambie hebu nenda fuatilia hii information, na hapa utajua kiongozi ni yule ambaye kwamba kwanza yuwafuatilia habari, pili akipata habari yatawana huitukulia umakini na yatahaqaqu fihi. Na Mwenyezi Mungu alituambia kitambo katika Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Saa ingine sisi hutukua tafsiri tukaifasiri kwa dhahiri lafdh, kwamba Mwenyezi Mungu asema in ja'akum fasiq, Amekuja shekhe, utamwita fasik. Babako utamwita fasik. Mama utamwita fasik. Ajabu, mtu babako haina neno, lakini mwambie mtu mamako wa Kiswahili kama umemtukana. Sawa, sasa mimi nitasemaje mama mtu mseme mamako? Lakini mtu aambiwe mamako ajabu, mamangu tena hivi hivi. Lakini babako haina neno. Kuonesha mwanamke vipi hatakiwi atajwe. Sasa Mwenyezi Mungu asema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sasa alokuja shekhe bwana ndo ananiambia, sijui ustadhi, sijui khatibu, sijui imamu, sijui dedi, baba, mama. Mwenyezi Mungu ameielezea vizuri, akija fasiq binabai, yoyote ambaye kwamba ilikuwaje mpaka akaijua hii habari huitwa fasik. Fasik maana yake hapa ilipokusudiwa yeye na habari hii haimuhusu. Lakini mtu amekuja kwambia bwana, mimi nimevuta bangi, sawa, una haja. Lakini mtu amekuja bwana fulani, wajua fulani amevuta bangi, ilikuwaje wewe ukajua fulani amevuta bangi? Sasa huyu ni fasik, ndio yatakiwa binabai. Hata shekhe, bwana fulani, wajua uko na mke wa fulani, umejuaje wewe? Hata kama ni wali min auliya illa, lazima fatabayanu, taka uhakika na ushuhuda na dalili. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, waweza kufanya mambo ya kijinga na ajabu. Subhanallah, subhanallah. Ibilisi ana nguvu. Mtu yoyote akikuletea habari mbaya usema ah, miskini, kumbe yule jamani vile. Lakini akikuletea habari nzuri utamuuliza, sema wallahi. Yaani mtu akaja akakwambia, bosi, wamuone swala shimasi ule muota mtume kila siku, sema wallahi, hata siamini mimi. Umeona, wataka ushuhuda. Lakini akikwambia wamjua fulani ule ula riba, ah, ndio muona hubadilisha gari kila siku, ah, subhanallah. Kwenye wewe Mungu amekwambia kwenye baya fatabayanu, hutaki bayana, umeshakuwa umetukua ibilisi moja kwa moja. Kwenye zuri ndio wataka ushahidi tena, naamini, sema wallahi, mkweli hivi umeona mtume kila siku yule, hata udhani, hata usemi, hata haikubaliki, hata hakuwekelea. Kwani aliowekelea ni maana yake kumuona mtume kwenye usingizi kila siku hata tongo uone. Kwani vitongo kwambia mimi jana mmemwota fulani, utamwambia wewe umemwota yeye na wewe huoni? Au fanya kisa cha Juha. Juha siku moja alilala akavaa miwani. Mkeo akamwambia unani leo vaa miwani? Akamwambia jana niliona ndoto sikuiona vizuri, sasa navaa miwani ili nione kwa uzuri. Hatari. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amepata habari kwamba Al-Harith bin Dhurar akusanya watu kuja kumpiga. Hakuitukulia tu moja kwa moja. Hii ni habari imekuja. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa kaida, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sio umejiwa tu bwana mke wako bwana kadhaa kadhaa kadhaa, tabayyan. Hata mamako akakwambia bwana mimi mke wako namshuku, muulize mama, ilikuwaje ukamshuku? Una ushahidi gani katika hiyo shaka yako? Wewe kama unaamini mimi mamako, mimi nakuamini wewe kama mamangu, lakini namuamini Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu ametuambia injaakum fasiqun, hapo sasa zita mimi fasik. Mama, fasik haikuambiwa mteja, fasik haikuambiwa muhuni, fasik haikuambiwa mlevi. Fasiqun binaba'in, yani huyu habari haimuhusu yeye. Maana fasiqun binaba'in, habari haimuhusu mtoaji habari. Nimekwambia, mtu akakwambia bwana mimi nafanya mabaya kadhaa, mimi mlevi, una haja, wataka tena ushahidi? Utamwambia mtu hebu nipe ushahidi kwamba wewe ni mlevi. Kwambia wewe mjinga eh. Mtu amekuelezea yeye mwenyewe habari yake, haina haja ushahidi, lakini akikuelezea habari ya mwingine tu, ilikuwa bwana mtoto wangu mimi bwana yuwavuta bangi kweli kweli. Kivipi? Umejuaje? Hata mtoto wake. Fasiqun binaba'in fatabayyan. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabidi sasa amtume huyu Buraida bin al-Hasib al-Aslami. Buraida, kuna fununu fulani, kuna habari fulani, hebu nenda kaichunguze hii habari uniletee, na kuwa na tahadhari. Idha kunta mursilan fi amrin Fa arsil hakiman, ukitaka kumtuma mtu akuletee uhakika wa jambo, tume mtu ambaye kwamba ni clever, mtume mtu ambaye kwamba ni mwerevu, mtume mtu ambaye kwamba yuko mato, sio kwenda kisha ulikuwa umeniambia nini kweli kafanya nini? Ha! Jitu lenyewe halimo halimo, zuka zuka, pite pite. Tume mtu ambaye kwamba ni shatir, atakuletea maaluma yale uliyotaka na zaidi. Lakini nimekwenda hata sijui ilikuwa nifanye nini, sijui nimuulize, mmewaona hula. Sasa mimi kwenda kuuliza wewe umeona hula, kwani kwa malaika wao walikuwa wasile? Kwa hiyo tuma mtu ambaye kwamba aelewa ile kadhia utakaye kumtuma, ni hodari kwa lile jambo ambalo kwamba wewe wataka kuletewa habari yake. Buraida akaenda kwa bwana, akaenda kule kwa kabila la Bani al-Mustaliq. Na hapa Uislamu umetupa penyenye nzuri ulipotwambia alharbu khid'a, zita ni ndaro. Yani wewe umetumwa kwenda kujulia habari ya vita baina ya Waislamu na sio Waislamu, hata waweza kujifanya kujifanyisha, uvae salaba, ungie kanisani upate kuyua ni yapi endelea. Manake ukivaa kofia au kiemba na kanzu na tasbihi si watakutunda tu. Sasa shati ujitengeze tengeze uonekane kama sio, kama vile wanasiasa wafanyao. Utamwona mtu amevaa fulana ya chama fulani, huifanya kweli, kumbe yeye utukua habari za chama hichi akipeleka chama kile, onekana yeye damu tena, kakaandika swa fulani damu, kumbe licha damu hata mai hana. Sasa alharbu khid'a, zita ni ndaro. Wakati wa angalia, wakati wa vita wa Ghazwatul Ahzab, sahaba alimwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ata'adhan li an akhdhilahum, waniruhusu mimi nikawatatawanyishe? Akamwambia nenda. Yule bwana akamwambia lakini na sharti moja ya Rasulullah, kuna baridi, alikuwa kipindi cha baridi baridi, niombe Mungu nisisikie baridi. Mwenyezi Mungu akamwambia Allahumma amsikil barda lahu, e Mola izuilie baridi. Akawa asema mimi nimeingia katikati ya watu sisikii baridi. Abu Sufyan alikuwa ni mtu hodari sana, akasema jamani, nini tusiketini tu namna nini, isije kuna watu wameingia hapa si katika sisi, hela kila mmoja amjue mwenzake. Ule sahaba mwanzo akamshika mwenzake, we nani? Mimi fulani. Ah, we ni wetu. Aliogopa sije kaulizwa yeye. Angalia, muona mtu alipotumwa huyo na Mtume swalla sallam alikuwa hodari. Wale jamaa tukuta kila mmoja, Abu Sufyan anambia kila mmoja ajue nani mwenzake alikaa naye, yeye alimshika mwenzake, we nani? Ah, mimi fulani. Oh, hatari bwana, waweza kaingia watu hapa za Uislamu wakaja hapa bwana, makorofi hawa. Akaanza sasa kuwaambia wale bwana, mmesikia habari fulani? Habari gani? Mimi nimesikia bwana Mayahudi wa sehemu fulani wasema sisi hatukubali kupigana na Muhammad mpaka Makureshi watupe dhamana, watupe watu wawili katika ile minyenye yao tuwashike mkononi. Manake fununu iliyoko kwamba hawa wataka Makureshi na Muhammad lao ni moya, mtumbali mkondoo. Mwanzo watupe mateka. Akarudi kwa hawa akawaambia namna hii, kama nanyi hamtuamini na sisi pia hatuamini. Vita vikaondoka. Yule sahaba asema walipotawanyika, nikirudi kwa mtume mmeanza kutetema, manake ile dua ilikuwa ni kuombewa kuletu, imesha expire. Akirudi huko Mtume swalla sallam akamtukua akamtia kwenye lihafi yake, akamtia kwenye blanketi lake, mtetema hawezi tena. Ya Rasulullah, ngoja subiri, ingia hapo mwanzo. Akamtia kwenye lihafi, bahati yake. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa katika matukio lazima kiongozi awe clever, awe hodari. Viongozi wengine wao si mahodari na hawataki kupewa uhodari, ndio watu wapelekeshe mambo sagalwaga sege mnege. Umeelewa, ameelewa, soelewa, samahani. Wa baada an taakada ladaihi sihat alkhabar. Sasa huyo alotumizwa na Mtume swalla sallam Buraida alipohakikisha kwamba hii ni habari ni ya ukweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, haya tutokeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka kwenda mahala Atatembea usiku, mtana atatafuta sehemu apumzike. Usiku atembee, mtana atatafuta sehemu mahala mbali sana ajifite, ili kusitoke ile information. Hey, jamaa tumeona jamaa, manake mkitembea mtana mtaonekana. Aliwahi kutoka na baadhi ya wanafiki. Baadhi ya wanafiki walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku zote akiondoka huchagua kiongozi akamweka. Wakati huo alimweka Zaid bin Haritha, akamweka Zaid bin Haritha abakie pale Madina. Huyu kiongozi wa Bani Mustaliq Al-Harith bin Dhirar bin Abi Dhirar akapata information na yeye kwamba mtume huyao, akamtuma mtu jasusi kwenda kutafuta habari. Waislamu wakamshika huyo jasusi wakamuua, wakamjua kwamba huyu ni jasusi wa watu fulani. Alipopata habari kwamba huyo ameuawa, wakaingia uoga. Mtume swalla sallama wakawaingilia, wakawazunguka, wakawateka. Katika walotekwa ilikuwa mmoja ni Juwairia, huyu Ummul Mu'minina Juwairia, Joria, sisi huita Joria. Juwairia ni mtoto wa huyu Al-Harith bin Abi Dharara, yani ni mtoto wa kiongozi wa kabila la Bani Mustaliq. Huyu alipotekwa alitekwa na huyu Thabit bin Abi Qais. Thabit bin Ibn Qais ndo alompata akamteka huyu Juwairia. Thabit akamwambia Juwairia, mimi nakuandikia, ukinilipa kiasi fulani wewe utakuwa huru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamlipia Juwairia. Ikawa sasa Juwairia uko chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, si usilimu na nikuate huru, au usilimu nikuoe? Akamwambia la, bali nitasilimu unioe. Kama utataka kuniata huru sawa, huniate huru, lakini mimi natamani kuolewa na wewe. Ikiwa wanawake walimuona Zulaikha, walimuona Yusuf wakadokwa, je, amuona mtume kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Juwairia akakubali, mama yetu huyu akabahatika kuolewa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walishikwa mateka wengi, maswahaba wakapata habari kwamba mmoja katika wale mateka Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa. Sasa hawa walioshikwa ni mashemeji za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akasema wangu mmemwata huru, ikraman, kwa kumkirimu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaachwa huru kwa ajili ya Juwairia mateka 100. Ndio Nana Aisha asema hakuna katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni baraka kwa familia yake kama Juwairia. Manake kuolewa yeye kukaatwa mateka huru wangapi? 100 mzima wakaatwa huru. Wanawake mateka 100 walikuwa wameshikwa. Hizo ni senti zingeingia. Kulikuwa kuna kaida hii kwamba Waislamu wakishikwa watajikomboa wao, watalipa faini, na wasokuwa Waislamu wakishikwa na Waislamu watajikomboa na watalipa faini, kama ilivyotokea katika kisa cha nani? Cha Abul As, mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhikwa katika ghazwat Badri, ikawa hakuna cha kumkomboa ila ni mkufu wa Sayyidatuna Khadija. Mtume akalia kuona mkufu wa Sayyidatuna Khadija, akasikitika, akasema mkufu wenda zake huyo, mkufu wapotea. Mkufu Khadija alikiupenda, aliutoa ni zawadi kumpa mwanawe Zainab siku ya harusi, leo yafanywa ni makombo. Na Zainab sikuwa haupendi, lakini ampenda mumewe. Na hapa takauyue, mume ni utungu, mke ni utungu. Angalia, mzazi huwa uko tayari kusacrifice chochote kwa ajili ya mwanawe. Wana sisi watoto sasa, na sisi tuko tayari kusacrifice chochote kwa ajili ya mke au mke kwa ajili ya mume. Wazazi hufikiria fikiria, lau Kile kitu kile kile wewe unataka kukitoa kukizanya, una gari unataka kuizanya, mke wako kwa hospitali ataka alipiwe bili, lao ingekuwa babako ukisema nikiuza hii gari kisha nitatembea na nini? Lakini mke na ilikuwa ataka baba ni aula, mama ni aula, licha kuwa mama uko hospitali ataka kulazwa, hata hataki kulazwa sindano tu, na mke ataka kulazwa, mwambie mke utapata mwingine, mama utapata wapi mwingine? Mwambie mke samani bwana, utaonana peponi. Lakini mama utampata wapi? Baba utampata wapi mwingine? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka na hawa wanafiki, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliwaelezea, lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna. Hata mkatoka nao hawa Mayahudi, hawa wanafiki, hakuna tatizo zito kama kuishi na mtu ambaye kwamba si straightforward. Kazini ukipambana na watu ambao kwamba hawako straightforward, una mtihani mgumu. Familia kukiwa kuna watu hawako, yani wana unafiki unafiki, dhul wajhain, wana pande mbili, zigegeuka, kigeugeu, shida, mtihani sana. Walimtesa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bahati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Mungu, Mwenyezi Mungu akawafedhehi. Asemaje? Lau kharaju fikum, hata wakitoka na nyinyi hao, mazadukum, hawatowazidisha nyinyi illa khabala, illa ufisadi na uharibifu. Kwa sababu gani? Watawatia kicho. Aya jamani, ni jamaa wale makali kwa kupigana, jamani hatari wale. Wala awda'u khilalakum, na watakuwa wakifanya haraka kuingiza katikati yenu nyinyi uadui na chuki. Yabghunakumul fitna, wataka kwenu nyinyi ni kuwafitinisha nyinyi kwa nyinyi. Wafikum samauna lam, Mwenyezi Mungu asema na katika nyinyi kuna wenye kuwapa masikizi, kuna wenye kuwatii, kuna wenye kuwapelekea habari. Angalia hali Mtume ameishi na watu namna hii, je, mimi na wewe? Bali saa nyingine mtihani kama hunu huja kwa watoto wako, ukawa wewe wapambana na watu fulani, mmoja katika watoto wako yuwa kuendelea kinyume kwa ajili ya maslahi. Wanafiki hawakumpinga Mtume swalla sallam ila kwa maslahi. Kwa nini tusiwe sisi ndo viongozi? Kwa nini tusichaguliwe sisi? Kwa sababu wao kabla Uislamu walikuwa ni viongozi katika dini waliokuweko, lakini wakaona hii dini haitoboi. Lakini kwenye ile dini waliokuweko walikiishi kwa maslahi, wakaona sasa wata tuingie katika Uislamu na sisi hasa tutaweza kupata maslahi. Hatari sana wanafiki, ni watu wabaya sana. Tumalizie, Shaaban ndio mwezi uliofaradhiwa saumu ya Ramadhani. Ramadhani awalul amri ilikuwa si lazima, yani wataka funga, hutaki, au kwa lugha nyepesi, mwenye chakula nale, asokuwa nacho na afunge. Mwanzo Ramadhani ilikuja ni kama practice tu, mazoezi. Leo wajisikia kufunga, funga Ramadhani, ujisikii kula. Leo umeinuka una chakula, kula. Umeinuka huna chakula, funga. Lakini mwaka wa pili sasa hapo ikaja khalas, hakuna tena nafasi, ni lazima kila Muislamu afunge mwezi wa Ramadhani. Hakuna ruhusa ila kwa mgonjwa au waliokuwa safarini au mwenye hedhi au mwenye nifasi. Wasokuwa hawa ni lazima kufunga mwezi wa Ramadhani, na asofunga mwezi wa Ramadhani, man akala yawman fi Ramadhan amidan mutaammidan lam yujzihi siyamu dahri wa in sama dahra kulla. Mtume swalla sallam asema mwenye kula siku moja tu mchana wa Ramadhani kwa kusudi, kwa jeuri, hata akafunga mwaka hailipi ile siku moja, yani kithawabu, hata ukafunga mwaka. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema dhambani lam ara ba'dahuma akbar min ash-shirk, Dhambi mbili baada ya shirki billah, sijaona dhambi kubwa kama hizo. Ya kwanza, rajulun akhara salata an waqtiha thumma sallaha, mtu ameiakhirisha swala na wakati wake mpaka ikatoka, kisha tena akaiswali, sikuwa ndio imekula kwake. Aliiswali lakini aliichelewesha mpaka ikatoka wakati wake. Huyo amefanya dhambi mbaya sana. Mtu wa kwanza huyo. Mtu wa pili, wa rajulun, na mtu akala nahara ramadhana amidan mutaammidan bighairi rukhsatin rakhasahu Allahu lahu, ni mtu aliokula Ramadhani kwa kusudi bila ruhusa yoyote aliopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twatakiwa tuwazoeze watoto wetu kuhusu Ramadhani, tuwashikilie watoto wetu, tuwapendekeze. Mimi nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo, hata hatujafika miaka 7, tulikifundishwa kufunga mpaka saa 4 siku ya pili mpaka, na tukifanyishwa mazoezi na kuambiwa mwangalie huyo, mkitawadha msisikutue, maanake unajua wakati kutawadha pale kwetu mabirika leo mai wa baridi, ukiweka mdomoni kidogo kidogo pitisha kwa siri, kwa nini huonekani. Mwangalie mkitawadha msitie maji mdomoni, kusudi kuzowezeshwa saumu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.